Na makeup, urembo, style.
Umeongelea hapo red carpet, umeongelea kwenye events, umemsikiliza Alfredo Ndoela akafanya yake. Vipi kwenye music video? Naona mambo yanakuwa moto kabisa na style yako, your identity iko pale. Yaani ukimzungumzia Nedy utakumbuka anapenda vitu simple lakini vina detail. Utazungumzia anapenda kuonyesha tumbo. By the way, tunaona hivyo vitu. Unagombanaga na stylist kwamba bwana Nedy, mimi nataka kuvalisha hivi. Ah, hapana, mimi nataka hivi. Au mnakuwa mna collaborate, inakuwagaje?
Mimi nagombana mpaka na familia yangu
Kashesh.
kwa sababu sometimes napenda kile ambacho nakiona, kwa hiyo ili uniprove wrong kwamba hichi kitu sio sawa, uwe na point.
Yeah. Okay.
Ushanielewa, eh? Uwe na point kweli kweli, kwa sababu na ndugu yangu pia tunagombanaga, mtu wa fashion, kwamba kuna sometimes mimi naweza kuona kitu hichi nikikiweka nawaka, lakini kwa vile yeye anajua mambo ya fashion, anaona kwamba hii sehemu haihitaji wewe kuwaka sana, yaani unatakiwa tu upendeze, lakini usiwake mpaka mtu aseme, "Jamani, ukumbi mzima anaonekana yeye kati," which upande wangu mimi, mimi napenda vile.
Tulia. Mbona kama nishamjua mjua huyu ndugu yetu. Yeah.
Yaani mimi nataka niwe tofauti kwenye jumba zima kwamba mimi nionekane tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes tunagombana kwa sababu anaweza akaniambia, "Ah, hiyo hapana," mimi nikagoma, ina maana aniaminishe kwa nini yangu mbaya, kwa nini yake yeye ni nzuri.
Yes. Wow.
Kwa hiyo kidogo unakuwa ugomvi.
Atakuwa anapata shida. Naona ndio yule mtu ambaye anajifichaga mkienda sehemu. Yaani anataka kunifanya.
Ni ndugu yangu anapitia mateso, lakini atafanyaje?
Oh, wow. Ni kwa namna gani umeongelea ndugu yako huyo ambaye mnagombana.
Yeah.
Sasa wewe hutaki vitu vyake, labda kuna wakati hutaki vitu vyake viingiliane. Wewe ni namna gani ambao una wapa basi, chukua hiki cha kwangu kitakusaidia baadaye. Labda hiyo kitu ambayo usema yeye hapendi makelele sana, ukienda sehemu anataka upoe kama watu wamepoa, wewe unataka kushout. Kwa namna gani ambao unaweza kumrithisha hivyo vitu afu akaona kawaida?
Yaani mi lazima niwe na fact za kubishana. Yaani mimi naweza kukiona kitu kiko wrong, wala nisikudanganye, lakini nataka tubishane, either nikikuzidi ni umefeli wewe, lakini ukinizidi naelewa, kwa sababu tayari kwenye moyo wangu nishajua hapa kweli.
Yeah. Yes.
And actually yeye ni mtu ambaye anajua fashion, anaweza akanambia hakunaga rangi hii na hii. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa naona ipogo hiyo rangi, yaani huwezi ukanambia nyeusi na njano haikai kwa sababu we mtu wa fashion, lakini anaweza kukwambia hii inafaa kwenda sehemu fulani, hii haifai sehemu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo tutabishana kidogo mpaka tufike point, na sometimes na win kwa sababu simwambiaji.
Okay.
Yeye anakutana navyo tu vitu huko, anaona sawa
Ile inaonekana Nedy mkorofi sana.
kwenye
Oh, anyways.
No, sio mkorofi sana, lakini ni vizuri yani, sidhani kama huna wale mnawaita mashoga, right?
Yeah.
Shoga ambaye mnabishanaga, either ni wewe ama ni yeye ambaye kuna sometimes anakuwa anatoka kwenye kile ambacho wewe unakitamani kiwe, ama wewe kuna muda unatoka kwenye kile ambacho anakitamani uwe, na kipindi mnabishana hapo, yani hey,
Yeah. Yaani umefanya nikumbuke, huwa sina shoga wa namna hiyo, lakini mama yangu bwana. Yeah, hey, yule mama.
you get the point, eh? Ni kwamba anaweza akaliona hii nywele, mbona hii nywele imekaa hivi imekaa, wakati wewe tayari unaona hii, wewe usiniambie huu ndo unyama, ila yeye akaona hapana, utakiwi kuwa hivi, unatakiwa uwe yani katoto fulani kazuri kama.
Yes. Hii nywele mbaya. Yeah. Yes. Yeah, kabisa. Katoto. Kama walikuwepo.
Kwa hiyo kila mtu anaona kwa namna yake.
Yeah.
Yeah.
Do you believe in wearing brand ndo upendeze? Brands hizi tunasikia.
No, mimi definitely no, kwa sababu mi nishapendeza before kuzitafuta brand.
Eh?
Alafu naweza kusema sometimes unaweza ukanunua brand alafu ukakuta sio kali wala nini, sijui, lakini wengine wanaamini hivyo. For example, nitakutolea msanii mmoja ambaye sisemi kwa ubaya, kwa sababu tunazungumza fashion.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye anavaa brand kama Davido.
Yeah.
Sijui kama una mwingine unayemjua wako, lakini Davido anaweka sana brands.
Wako wengi. Yeah.
Kiukweli anazivaa sana. Lakini unamkuta kuna mtu ambaye sio hata mvaaji brand, lakini anaweza akachukua kitu fulani na kitu fulani akiweka. Kutana na hizo brand zako, yeye ana zile za kawaida tu, lakini ni anapendeza.
Anakukalisha hapo.
Unanielewa hiyo point, eh?
Yes.
Na nimekuja kunotice, for example, twende upande wa suit. Kuna makampuni makubwa yana suit, brand kubwa hizi ambazo tunazijua.
Yeah.
Lakini suti yao unaweza ukaivaa ukakuta sio kali.
Yeah.
Lakini ukikutana na suti ambayo za brand yake ni ya kawaida tu, ukakuta ni umeme. Na siku hizi tuna washonaji ambao washonaji brand ni za wao. Kwa hiyo huwezi kufananisha brand ya nje na brand ya mtu fulani ambaye kakupima vizuri kakushonea, alafu ukasema okay, hii ilipimwa ina kipimo chako, hebu vaa, alafu vaa ya mtu fulani ambaye ameishona.
Yes.
Unakuta aloishona ni kali kuliko hiyo brand. Kwa hiyo tukiamini kwenye brand tutapendeza? Hatuwezi, ama tunaweza tukapendeza vile vile.
Yes.
Kwa hiyo ni 50-50 kulingana na mtu mwenyewe yukoje.
50-50. Yes. Mambo yanakuwa mengi bwana mjini. Siku hizi kuna fashion trends nyingi sana, lakini kuna nyingine zinakuwaga kama mbona wanaharibu hivi. Hiyo unaipata au kuna fashion trend gani ambayo wewe ukikaa ukisema hapana, mimi siwezi kujaribu? Ukiniuliza mimi bwana, kuna yale mabalenciaga fulani hivi ya plastic yanauzwa bei kweli, wakina Diamond washavaa sana, wakina yale mabuti yale kama gumboots zile za shambani, Zuchu wamevaa sana.
Yale mabuti.
Ukiuliza mimi siwezi kuvaa ile na imetrend sana. Kuna fashion trend yote inakuboa ambayo ukiwaza tu I can't.
Hiyo mimi mwenyewe ni mmoja wapo, kwa sababu niliwahi kuvikuta sehemu niliposafiri.
Hiyo. Yeah.
Hata mguu wangu sikutamani kuuingiza kwenye kile kiatu kwa sababu nilikuwa najiona kama naenda kuonekana katuni.
Yeah.
Ushanielewa?
Yeah.
Lakini zipo pia nguo tofauti tofauti ambazo mimi nazichukia, na sio kwamba nazichukia kwa sababu labda zina athari yoyote, lakini naziona mbona ni nguo fulani kama zinakufanya chizi.
Yeah.
Yaani huonekani smart ila unaonekana kama mwehu.
Kama nguo gani hizo?
Yaani sitawataja hao watu, lakini wanavaa manguo yana vitu vingi.
Okay.
Si kama unanielewa.
Details nyingi, imebeba vitu.
Yaani hata hizo details hatuziiti details kwa sababu ni yana mambo mengi, yana rangi nyingi. Ushanielewa? Kwa hiyo sometimes unakaa unaangalia unaona labda mimi ndo sijui, kwa vile mimi sio mtu wa fashion, nyinyi ndo mnajua, mnaweza kuzungumza, ila mimi naona sio nguo kali, alafu hata haziwezi kukutambulisha wewe ni nani. Mwingine anaweza akakuona wewe ni mtu wa kitu fulani, kumbe wewe ndo unasema bali mimi msanii ba, msanii muonekano huo.
Yeah.
Zamani tulikuwa tunaiheshimu suti kupitiliza, hata sasa hivi inaheshimiwa suti kupitiliza.
Yes.
Natolea mfano huo nikimaanisha kwamba unajua hata ningekuja na suti hapa still ningekaa vizuri, right?
Yes.
Lakini kuna mavazi hapa nikija nayo, wewe mwenyewe unaweza ukaona sasa hapa tunazungumzaje?"
Yeah.
Naweza hata kwenye kipindi changu kuna watu wataniona serious kweli umeita mtu before hamjaingia kuzungumza, yani tayari mavazi yake hayajakupa picha ya kwamba hichi kitu hakijakaa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo nguo za namna hiyo zinanikwaza, yani zinanikwaza kwamba natamani, japo mi sio mtu wa kusema nimzungumzie mtu ama nimfate nimwambie, kwa sababu kila mtu anaamini anachokivaa, kila mtu anapenda anachokivaa, akikaa akijiona mi nimependeza, family life.
Yeah. Kabisa.
Lakini tukija upande wa hichi kitu unakionaje, comment yangu ni hiyo. Yeah.
Mi ningependa kukuuliza hili swali kwa sababu wewe ni msanii na uko kwenye industry muda mrefu, washikaji zako ni wengi huko na wengi wanaboaga bwana. Kuna hii kitu ya wasanii kuonekana wanavaa vitu ambavyo hata sivyo, yani kama msanii ambaye unataka kujibrand na kuonekana icon au kama sisi tunakutizama tukufuatilie na vitu kama hizo, unatakiwa labda kuvaa namna fulani fulani very smart na kama unavyoongea wewe mwenyewe. Lakini kuna hii kitu wasanii wanavaa tu kama naweza kusema wanavaa tu ili mradi. Mara nyingi nitolee mfano wakiwa kwenye show zao. Creativity inakuwa nyingi labda, lakini ukimwangalia yeye mwenyewe alivyovaa huwezi ukamtofautisha na dancers.
Nitolee mfano Beyonce anakuwa ana perform vizuri sana. Anaweza akavaa vazi ambalo limeendana kabisa na dansa wake, lakini ukiangalia haraka haraka hata bila kumuona sura unajua yule ndo msanii pale. Lakini kwa Tanzania inakuwa ni tofauti, na hii tumeiona sana sana na mengi yamekuwa akiongelewa huko. Unadhani ni nini hasa labda wasanii wanatakiwa kufanya ili wapate kupata ile ukimuona tu unajua bwana huyu ndo msanii na vazi lake, au ni nini shida?
Identity.
Identity.
Kwa sababu wengi wanaenda na mkumbo wa akimwona mwenzake kafanya kitu gani, aidha kasifiwa, basi naye anatamani akifanye kile.
Yeah.
Nitakurudisha zamani. Sorry, lakini napendaga story ili niweze kuzieleza.
It's okay, mwenye napenda story.
Kipindi niko THT, Tanzania House of Talent, nakumbuka marehemu Ruge Mutahaba alikuja darasani kwetu akawa anatuuliza, mfano hapa zikawa brand za vinywaji, kuna soda, kuna pombe, kuna maji, labda na kitu chengine, lakini hivyo vitu vyote viko kwenye chupa zao. Namaanisha tukizungumzia brand tunaanza kuzungumzia chupa na kile kinywaji cha ndani.
Yes.
Kila mmoja anaambia anatamani kuwa nani. Sijui kama unanielewa.
Kabisa.
Kwa vile tunafahamu fika kwamba kuna brand hapo za soda labda na pombe ziko juu, wengi waliwahi hivyo vitu, ikiwemo ni mimi ni mmoja wapo, siwezi kukataa kwa sababu sikuwa najua nini kinafuata.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi nilitaja soda yangu, mwingine alitaja yake, pombe, alotaja maji alikuwa ni mtu mmoja.
Mmoja.
Baada ya kumaliza akatuambia, umewahi kusikia kuna mtu ana ugonjwa ambao unapelekea asinywe pombe? Tukasema eh. Ina maana tayari brand hiyo kama ni wewe kuna kasoro ya watu ushawakosa.
Yes.
Umewahi kukutana na mtu ambaye anaumwa anaambiwa asinywe soda? Yes. Kwa sababu ya nini? Labda sukari, gesi au chochote.
Yes.
That means kuna watu tayari ushawakosa. Ina maana brand yako ishapunguza vitu.
Yes, kabisa.
Tukaja tukaja mpaka tukafika kwenye maji. Akasema kuna siku ushawahi kumuona mtu anakatazwa asinywe maji? Hakuna.
Kabaki.
Maji yanatumika wapi?
Tuli.
Sehemu zote. Kwa hiyo kwa nini akazungumzia vile? Ni akataka kutuweka sehemu ambayo itapelekea usitoke. Yani either wewe umeshachagua kuwa mtu fulani, kuna watu ambao unabidi uhakikishe huwapotezi kupitia wewe kuwa mtu fulani, lakini pia ikutengenezee kuto kuhama kwenye mipaka yako kwa sababu ya watu fulani.
Yes. Wow. Yes.
Yaani leo hii hatuwezi kuyaona maji kisa kuna brandi fulani ya kitu kinywaji imezidi, basi maji nao yakabadilisha mule ndani, bwana kuna rangi ya njano au kuna rangi nyekundu, ili mradi kuvutia tu wale watu ambao wanapenda kile kinywaji chenye rangi hiyo, lakini wanastika hapo hapo, miaka nenda miaka rudi.
Yeah. Yes. Miaka Yeah.
Kwa hiyo hata kwa wasanii inatakiwa walijue ni kwamba watu walikupendaje, walivyokupenda walikupenda muziki wako. Je, walikuwa wakikusifia mavazi yako ni mavazi ya aina gani?
Yes. Yeah.
Bwana, mimi mavazi yangu actually ilikuwa ni suti. Mimi leo napenda nimpe hongera. Kuna mtu anaitwa Hemed PhD. Napenda uvaaji wake wa suti tu kwa sababu alishajijua wapi naweka.
Amen. Wow.
Sina maana nyingine hazimpendezi, lakini ukiingia kwenye suti umepotea. Yaani pambana unavyopambana, ukikutana naye kwenye suti ni anakukalisha.
Ukiingia kwenye umepotea.
Kwa sababu tayari alishatengeneza barabara ambayo, yani niwe naenda kwenye kikao, niwe kwenye movie, niwe kwenye music videos, niwe kwenye, yani suti utaikuta. Tayari leo hii tukimtaja tu, kumpicture kwenye kichwa, unampicture mtu fulani kavaa kitu fulani, ndo unamuona.
Yes.
Sidhani kama utampicture kavaa t-shirt nyeusi yenye logo.
Hapana. Yeah.
Kwa hiyo hicho kitu watu wengi wanakikosa kwa sababu ya kutaka kuhama na zile trend. Kuna mtu alivaa labda jinzi na bana sana akasifiwa, basi na yeye kesho anaenda kuitafuta bila kujua kwamba nafasi yake ilikuwa ni kuvaa jinzi ambayo imeachia.
Yes.
You get the point? Kwa hiyo huko kunaleta utofauti ambao either wewe unakuja kuuona Dancer anataka kupendeza, msanii anataka kupendeza. Sijui kama unanielewa.
Yes.
Mshauri wao ni nani ambaye atawaambia wewe mkipanda pale hivi na hivi mtaua? Mshauri anaweza akawa ni dancer na msanii ama na meneja pia, lakini wanasahau wale mashabiki wanakuonaga vipi.
Kabisa.
Ukiachana na unataka kuua upendeze uwake, lakini wameshakuzoea kwa namna gani? Na hata ukisema unataka kuwaonyesha utofauti, je, unatoka kwenye ile mipaka yako ama hutoki?
Wow. That's very powerful. Nedy Music huyo bwana ametuongelesha hivi yani, alafu anasema kwamba mi sio mwana fashion, lakini
Kwa udogo wa fashion ambao unakuona. No, mimi najaribu kuzungumzia kwa sababu niko kwenye kile kitu na hizo kasoro unazozisema ziko nyingi na zinaonekana.
Yes, yeah.
Unakuta watu hatutaki kustick pale ambapo ni bora, pametutengeneza, pametufanya watu wametupenda hapo, mi navutiwa naye yule akiwa hivi.
Yeah. Yes.
Then tunatakiwa kuwa pale, na hata tukibadilika basi sio kwa sana, ili kutoka. Mimi binafsi kuna kipindi nishatokaga kwenye line yangu, sisemi uongo, sio mtu wa fashion kwamba eti nitasema niliwahi kufanya hivi na vile, lakini nilijikuta kuna watu sasa wanaanza kuna bwana, siku hizi mbona uvaaji wako kama hivi?
Ni pogo hapo.
Ile ikawa inanifanya najiuliza, kwa hiyo kumbe natoka. Lakini before kutaka ama kabla ya kusubiri waje watu wengi kunambia siku hizi unazingua ama siku hizi, kwa sababu hawawezi kukuingilia maisha yako, maisha yako ni yako, lakini tayari ushawapa nafasi ya wao ni mashabiki, comments wanatakiwa waziseme.
Yes. Kabisa.
Ile ikanifanya mimi niwahi kurudi pale ambapo nilikuwepo before sijaharibu.
Yes.
Kwa hiyo naamini wako wengi wanakuwa wanatoka kwenye line, either wawahi kurudi kwenye line zao ama wapate washauri ambao watawaambia kuna watu walikupenda ukiwa unavaa hivi, usitoke humo.
Usitoke humo. Bana Nedy ametupa madini mazito sana na ametujibia ile swali ambayo tunajiulizaga kweli kweli, wasanii wanakuamaga wapi? Mbona tunaona wana shift shift mpaka wanafanana na madansa sasa hatuwezi hata kuwageuza wakawa wasanii tena, tunaona tu kama ni madansa. Anyways, mimi nimefurahi sana Nedy, muda wetu ni mfupi sana.
Mimi nimefurahi pia.
Mimi ningetamani nyingi sana na umetupa madini mengi, lakini najua una projects nyingi zinaendelea, kuna mziki umeachia.
Huu muda mfupi tumepiga story nyingi. Yeah.
Hebu tuambie, fashionistas wanakusikia hapa, hebu tuambie kama kuna project mpya inaendelea, lakini hiyo iliyokuweko tuambie ikoje?
By the way, imetoka video ya Nige ambayo ina siku 6 mpaka leo.
Yeah.
I don't know kipi cha kusema, ni kwamba waende wakatazame kwa sababu kile ambacho labda wanavutiwa na mimi kinaonekana.
Yeah.
Actually tunafanyaga music, tukitoa audio tayari kuna shabiki ana picture video itakuwa namna gani, Nedy tamuona kavaa vipi.
Yes, itakuwa, yeah.
Kwa hiyo hii ni nafasi pendwa kabisa, unaweza ukaenda ukaangalia ukaona kile ambacho nimekivaa, ukaacha comment yako, kwa sababu napitia, nisikwambie uongo, ili nikaona pale ambapo either ni pazuri zaidi nikaendelea napo, lakini pale ambapo either ni padogo na pabaya nikapabadili, ili mradi kuendelea kukaa pale pazuri.
Yes. Yes. Asante sana. Mimi kama fashionista wanaotutazama wamefurahi sana kuona sisi hapa siku ya leo, na hopefully tutakupata siku nyingine tukuhitaji
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Definitely nitapenda kupata darasa zaidi.
Yeah, sisi ndo tupate darasa. Acha.
No, mimi napata kwenu kwenye nafasi tofauti tofauti.
Yeah. Yes.
Ushanielewa, nyinyi ni professional, mimi sio professional.
Asante sana Nedy. Na huyu ndio alikuwa Nedy Music leo kwenye interview, na ametupa madini mengi.
Yeah, nashukuru sana.
Nisiwe muongo bwana, leo nimepata kujifunza vitu vingi na vingi, na ameweza hata kuniuliza maswali. Wewe, nani alikuja hapa akaniuliza maswali mimi? Nimechanganyikiwa kidogo. Lakini kabla sijakuacha na nyimbo ya Nige, nipende kukuaga. Nilikuwa siko peke yangu hapa, nilikuwa na cameraman wangu Jeshi pamoja na Maganga Mtumbadi akikiwakisha kabisa hapa siku ya leo. Mpaka siku nyingine, kama siku kama ya leo, Jumapili kama ya leo, sina la ziada. Bye bye. Na kuacha na
Na makeup, urembo, style.